Leo inatoka kwa jina la Yesu. Kuna watu, kuna roho zimewazoea. Akipata kazi kidogo afurahie, kazi inaisha. Akipata mchumba anafikiria ataoleka, mchumba anatoroka. Akianza biashara anafikiria itaendelea, biashara inaisha. Akianza kumtumikia Mungu anaona ameshika vizuri, hiyo kazi na akiokoka aseme sitafanya dhambi, roho ya kuzoea inakuja, inaanza kuongea. Leo kwa jina la Yesu, roho yote ambayo inakuzoea tunaenda kuikemea in the mighty name of Jesus. Hey! Nikipita pita hivi nione uko na hiyo roho ya kuzoea, ninakuombea. Amen. Macho yangu ya kiroho yakiona huyu kuna roho ya kumzoea ya madeni, tunatoa hiyo roho. Tunakuwekea roho nzuri ya utajiri, roho ya maendeleo, roho ya kufika mbali, roho ya kubarikiwa in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Mungu wa neema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye ufalme. We worship you Lord. We thank you for today. Kwa wale ambao wamevumilia mpaka saa hii, naomba Yesu katende mema katika maisha yao. Ibada hii nimeweka mikononi mwako. Sehemu hii ya neno nimeweka mikononi mwako. Naomba ya kwamba kila mmoja anayesikia neno hili likapate nafasi ya kuingia katika maisha, neno likapate nafasi ya kuingia kwa ndoa, neno likapate nafasi ya kuingia kwa kazi, kwa biashara, kwa watoto, kwa familia na kwa huduma, kwa ministry, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. First Samuel 17 number 8 to 11. Tutarukaruka. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8 11. Tutarukaruka. Msomaji, tutasoma Samueli wa kwanza 17, tusome mstari wa 8 mpaka 11. Turuke kidogo nikwambie ni wapi, nikuonyeshe ile spirit vile iko na uzoefu. Unajua hili neno nimepata asubuhi hapa nikiomba, nikawa katika maombi yangu Mungu akanionyesha, nikawa naomba, nikasikia nimeanza kuombea nikisema ya kwamba ile roho ya kolianzi, roho ya kuzoea Waisraeli, roho ya kutukanana, hiyo roho nikaiona hapa. Nikaona Mungu akaniambia kwamba kuna watu wanaingia leo hapa wamezoelewa, kuna roho imewazoea kuwaweka chini. Mungu akaniambia kwamba wale watasikia injili, kuna spirit zimewazoea ya kwamba wakiinuka inakujanga, inakuja, inaanza kuongea, unarudi chini.
Amen.
Leo tunaikemea kwa jina la Yesu. Unuruhusu tuikemee kwa jina la Yesu. Amen. Vikundi za wamama zibaki nyuma.
Samueli wa kwanza 17:8.
Yes, inasemaje? Inasemaje?
Goliathi alisimama na kuwapigia kelele wanajeshi wa Israeli akisema, mnafanya nini hapo?
Yes.
Je, mmekuja kupigana vita?
Yes.
Mimi ni Mfilisti, nyinyi ni watumwa wa Sauli. Chagueni mtu mmoja wenu aje kupigana nami. Akinishinda na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu.
Endelea.
Lakini nikimshinda na kumuua, basi nyinyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
Endelea.
Kisha Mfilisti huyo aliendelea kusema kwa majivuno, na wataka wanajeshi wa Israeli siku hii kumtoa mtu mmoja aje kupigana nami. Sauli pamoja na wanajeshi wote wa Israeli walipoyasikia maneno hayo ya Mfilisti huyo, walifadhaika na kuogopa sana.
Yes.
Amen.
Kuna roho uanga inasimama. Kuna roho ambayo inajua haiwezi. Amen. Hata kama utafanya kazi hautaweza utajirika, uanga inasimama. Sema kusimama. Na hata kama utaweza pia wewe kusimama, hiyo roho inaanza kuongea. Bwana asifiwe sana. Kuna roho uanga zinaongea na zinapatianga watu uoga. Kwa mtu mwenye nguvu na wewe huna nguvu, atakuwa anakuchokoza. Zinajua sana maeneo yako, zinajua vile unakuanga unakaa, zinajua hata ukifanya kazi hauwezi ukaendelea. Hizo roho zingine zimetoka katika familia zetu, mahali ambapo tulizaliwa. Nyingine zimetoka katika familia, katika ndoa, zinakuja za uzoefu. Hata ukioleka zinakuja zikipiga kelele.
Yes.
Sijasikia hiyo. Nimesema hivi, kolianzi Najua hii ufunuo nimeipata hapa. Goliathi alijua Waisraeli. Na unajua Waisraeli walikuwa very powerful. Walikuwa wanaweza pigana vita. Lakini shida imetokezea kwa kiongozi wao. Shida imetokezea kwa huyu ambaye anawaongoza. Ilifika wakati akamkataa Mungu. Ilifika wakati akakataa kutii. Sasa Mungu akawawacha. Wakati Mungu amekuacha, utadhulumika na shetani. Wakati umeachwa na Jehova, utafinywa na shetani. Lakini leo natangaza kwa jina la Yesu, ile roho ambayo inasimama inaanza kupiga kelele. Ati kuna maroho zinasimama zinaanza kupiga kelele, maroho za umaskini, maroho za kutooleka, maroho za kutofanikiwa zinasimama. Ukijaribu kwenda kazi, ukienda kazi, ukipata mshahara zinapiga kelele, zinasema sema na hiyo mshahara umepata itakutosha. Bible inasema Goliathi sijui ametoka wapi, na Waisraeli walikuwa wamejipanga tayari kupigana vita. Imagine uko tayari kupigana vita, jamaa. Unajua nimeanza namba 8, lakini ukianza 17 wametuelezea vile alikuwa anatoshana. Wanasema alikuwa mtu mrefu. Amen. Huyo mtu mmoja anasababisha jeshi lote la Israeli limuogope. Roho ya ukoo inaweza sababisha familia yote ikuwe na umaskini. Roho ya ukoo inaweza sababisha watoto wote wasichana wasioleke. Roho ya ukoo ikiinuka inaweza fanya msome lakini msifanikiwe. Leo nimekuja kudinga hiyo roho. Roho yoyote ambayo inapiga kelele na wewe umeokoka, leo tunaiangusha. Sema tunaiangusha. Tunaiangusha.
Hey! Kama wewe ni mgeni umeingia hapa leo, ile roho ambayo ilikuwa inakutafuta tunaiangusha hapa. Unaibakisha kwa hiyo madhabahu. Hautatoka hapa ukiwa vile ulikuja. Tutaifilisha ile roho. Tutaigonga na jiwe moja. Tuambie wewe Goliathi, ingawaje uko na nguvu, lakini kuna Mungu ambaye ako na nguvu kuliko hiyo nguvu yako. Ingawaje unajikamba, lakini kuna Jehova ambaye ako na nguvu. Haleluya. Kwa masikio yako nasikia uondoke kwa hiyo ndoa. Leo kwa jina la Yesu hawatapiga kelele tena. Tumekuja kudili nazo.
Hiyo imeni hata ifurahishi.
Piga kelele.
Unajua kuna watu wanapikaga kelele. Amen. Kelele nayo gani gani? Sauti ambayo inatoka mahali penye hujui.
Watu ambao kulipa mshahara, watu ambao kupatiwa bahasha, tumeambiwa walipatiwa bahasha. Watu ambao hawajawahi lipa mshahara zinaanza kupiga kelele, tumbo inauma, mgongo inauma, unaitwa na boyfriend wako, unaitwa na girlfriend wako, wazazi wanakuambia urudi nyumbani, kelele zinaanza, kelele zinaanza, unaambiwa sasa rudi.
Amen. Ukitoka kwa hiyo kazi, huyo boyfriend alikuwa anakusumbua anapotea. Unakuwa huna kitu. Hebu angalia.
Poanda foundation, watu wanaanza kuja ati hii nyumba haikai vizuri, ati huyu mwanamume hakai mzuri. Leo hizo kelele tunazimaliza kwa jina la Yesu. Mahali wametoka, mahali wametumwa, mahali wamefika, tunawasimamisha, hawatapita hiyo mstari. Zinakuwa mingi sana. Ukiwa kanisani kelele zinakuwa mingi, unaulizwa na hiyo roho, unafanya nini kwa hiyo kanisa? Unafanya nini kwa hiyo kanisa? Usiingie kwa hiyo kanisa.
Ukitoka nje sasa, ile ulikuwa unapata hapo inakosa kukuja. Amen. Bible inauliza, Goliath anauliza hao Waisraeli. Mimi nashangaa alikuwa na mic ama
Mungu alikuumba mfupi, na ifike mahali hiyo ufupi yako ikusaidie. Unaweza kuwa wewe labda wewe ni mnono ama wewe ni mwembamba na unatamani wengine. Hapana, vile uliumbwa, kuna siku inafika, baraka itaingia, baraka itaingia, fedha zitafanyika. So kelele zikiisha kuna kubarikiwa, kelele zikinyamaza kuna kubarikiwa, madharau ikiisha kuna kukubarikiwa. Lakini lazima udharauliwe, lazima kudharau, wasema ufai.
Lakini baada ya hiyo kuna kubarikiwa.
Kazi. Nataka kuona ukiwa na marriage uko kwa ndoa yako. Nataka kuona ukiwa na biashara. Nataka kuona ukifanya kazi nzuri. Nataka kuona ukifanya kazi ya Mungu mahali hapa. Hiyo roho haitakukamata. Na kama bwana yako alienda kwa sababu ya hizo sauti, tutamrejesha kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wale uliitwa, hiyo roho haitaongea ndani ya maisha yako tena. Watashinda, watamtumikia. Aha. Wacha nirudie kwanza. Maana nataka kukuhubiria. Sihubiri mtu ako nje. Huyu jamaa, huyu spirit inasema kwamba tukiwashinda sisi mtakuwa watumwa. Ni wangapi hapo wanatumikia? Ni wamefungwa? Ni wangapi hapo wako hapa lakini wamefungwa na spirit ya ukoo? Wako wengi hapa. Maana yake hiyo roho ilikushinda. Umefungwa na hiyo spirit. Umefungwa na spirit ya umaskini. Umefungwa na hiyo roho ya kutooleka, imekufunga hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio ni vizuri kuwa spiritual. Amen. Usiangalie outside. Usiangalie mtu ukamjudge. Ukasema huyu ni ovyo. Haujui nini amebeba. Haujui nini amebeba. Kila amebeba kinaweza saidia taifa lote. Sijakuja kwa Daudi, lakini nitakuja kuambia mambo ya Daudi. Lakini hawa wote, hata mfalme anamuogopa mtu mmoja. Hiyo roho tunaisilence leo kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho ya utasa, roho hizo zote, roho za watu ambao hawakuokoka, hizo roho leo hapa tunazimalizana nazo. Tunaziambia bye bye. Tutazigonga na jiwe moja. Hatuhitaji majiwe mawili, hatuhitaji jiwe kubwa, jiwe ndogo tu tutaweka, alafu tuzungushe hivi. Alafu tuachilie ile roho ya ukoo mahali itakuwa, tutakuwa tumemalizana nayo. Wangapi wanasema hivyo ndio tunafanya? Amen. Ukiangusha ikufe, unaoleka. Haleluya. Ikikufa utajiri, kazi mzuri, hata bosi wako anakuongeza mshahara. Lakini kama haijakufa, kelele kelele kelele. Ndio tumesema leo tuiangushe upate Bwana. Tuiangushe upate bibi. Tuiangushe, wacha tuache mambo ya bibi na bwana, wacha tuache hiyo. Tuiangushe upate kazi mzuri. Tuiangushe upate utajiri na pesa na kazi ya mshahara kubwa. Tuiangushe uende ukazae watoto in the mighty name of Jesus. Tuiangushe uende ukajenge nyumba ambayo haijawahi jengwa kwenu. Amen.
Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema naikataa.
Amen.
Sikia vile amesema, wakati umeomba kuna kuanga na hizo milima, kuna kuanga na vizuizi, lakini haimaanishi ya kwamba hautatoboa. Inamaanisha kwamba ukiendelea kumtumainia Mungu,
Mungu atafungua hizo milango. Wapende wakatae, atafunguka.
Kataa. Lazima nibarikiwe.
Amen. Kama alijitokezea hadharani akisimama na kuwakejeli wanajeshi wa Israeli. Hebu angalia muda ambayo umeweza, angalia muda ambayo umekaa kwa ndoa na hakuna kitu ambaye unaweza hesabu uko nacho.
Inakuanga inakuja kila siku
joto. Inakuja. Tuliambia Jumapili wa jamii. Hii sacrifice ambayo tunaongea ni once, tunaongea kwa mwaka mara moja, tukianza mwaka fanya sacrifice, andika mahitaji pale.
Angalia hiyo miaka, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakuja kila siku, siku 40. Wacha hizo siku 40 tuweke kwa miaka mitatu. Miaka mitatu ya mateso kwa ndoa, miaka miwili ya mateso, miaka minne ya mateso kwa kazi. Unalipa mshahara, hakuna kitu uko nayo. Leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, hiyo roho tunaikemea.
Amen. Hata kama
Yetu, hata kama ilikuwa imekaa miaka 5, miaka 10, hujawahi pata mwanamume wa kukuoa, wamekuwa wakikuchezea, hiyo roho tunaikemea in the mighty name of Jesus. Leo lazima upate baraka, lazima upate kazi, lazima uendelee, lazima biashara ifunguke in the mighty name of Jesus.
Haijalishi nini imekufinyilia.
Hatutakaa watu wa kung'ang'ana, hatutakaa watu wa mashida, hatutakaa watu wa kung'ang'ana kifedha. Lazima Mungu atubariki. Yaani nani alisema ya kwamba kanisa ikae hivi? Ni lazima Mungu atubariki, tuende katika kiwango kingine kipya. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anakuja kila siku, asubuhi anakuja, anawakejeli. Hiyo roho iko na madharau, inakuja kukejeli, inakuambia huyo bwana ulipata, nitamchukua tena.
Amen. Ukitaka kujua ni ukweli nasema, kama wewe ni msichana, the time unapata mtu wa kuoa na uambie mtu mwingine mwenye unamjua atakucheka. Lazima ai wewe uoleke.
Katika ukoo Mungu apatiane mtu mmoja ambaye anaweza kumuumiza Goliathi, ambaye anaweza kumwangusha Goliathi. Mungu ajitokezee mtu mmoja. Mungu aweke kwa mtu roho ya vita. Mungu aweke mtu mmoja shujaa kwa hiyo familia. Iwe ni wewe utapatia roho ya kumaliza hiyo umaskini kwa familia. Wewe utatumika, labda utapata utajiri. Baba inasema walimuogopa, lakini kijana mdogo Daudi akatembea, akasikia huyu mtu akawatukana, akasema ni nani huyo anatukana taifa la Bwana lililobarikiwa? Daudi akasema ni nani huyu? Ni nini atapatiwa mwenye atamuua huyo Goliathi? Daudi akaambiwa, mfalme alisema mwenye atamuua atapatiwa nusu ya mali yake, pia watu wake watatoa ushuru.
Yaani Goliathi akikufa baraka zinaanza. Hiyo roho ikikufa, roho ya umaskini nyumbani, unaanza kubarikiwa. Utaitiwa kazi mpaka mwenyewe utoroke. Sikia, Biblia inasema Goliathi hata akiuawa, mwenye anamuua tu peke yake anaanza kubarikiwa. Hauwezi muua alafu toke.
Haleluya! Hawatakata ushuru, atapatiwa mali na atapatiwa msichana.
Unajua msichana kutoka katika ufalme. Kama jamaa kamekuwa kanachunga kondoo huku. Hebu sio huyu jamaa. Nini mbaya?
Barikiwa. Leo tunakupatia kwa hii madhabahu roho ya kupata ndoa. Ukitoka hapa
Moleka.
Kuongea. Naomba leo pokea roho, pokea mafuta. Hiyo roho iongee ya uchina. Roho ya utajiri iongee. Roho ya utajiri iongee. Roho ya kuoleka iongee. Ni vizuri unaamini ya kwamba itaregesha ndoa hata kama inakawia. Ni vizuri kuamini.
Hiyo mafuta wanaelewa. Kuna wasichana wangu wazuri hapa, kuna
ya uoga ya kukuambia huwezi survive, ya kukuambia huwezi pata kazi, ya kukuambia wewe huwezi.
Hiyo tunakataa. Hata ukifika mahali nilisema Jumapili, ufike mahali boss akwambie mimi sikutaki kwangu, usikatalie kwa wenyewe. Tena ikuje, tena ikuachie uendelee kidogo, ikuje imalize, tunaimalizia kwa hii madhabahu. Watu wachache ama wengi ambaye watakuwa na hiyo shida, ninawaombea leo, mkitoka hapa muamini, mnaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Daudi alipo.